Wewe nani amekwambia uingilie biashara yangu?
Sijaingilia biashara yako, lakini si urudishe pesa wenyewe.
Kwanza unaitwa nani? Kwanza unaitwa nani wewe?
Nimekuambia naitwa Marcus.
Marcus kutoka wapi?
Usitake kujua wewe, usifanye hivyo, si urudishe pesa wenyewe.
Pesa yenyewe ni wewe ulinipatia. Stupid. Wacha kupigia watu hapa ovyo ovyo ukiuliza kisha pesa yenyewe hata hujui kutoka, sawa?
Ndio. We niulize we, kwa nini unachukua pesa wenyewe?
Wewe mwenyewe ulikuwa ukinipatia pesa.
Sikukuwa, lakini kwani ni mjinga akinitafuta?
Cheki, umenisumbua nikiwa kwa harakati zangu za kazi na sijui wewe ni nani.
Wait, Jemo, Jemo rudishe.
Ukiwa ambia Sara kama alipatia mtu mwingine pesa, amrudishe akili.
Jemo rudisha doa ya wenyewe.
Sawa?
Hello my people, hello everybody, it's your boy Marcus and up in place mazena kama kawa kama dawa. Manze tulisema ni kufagia the, sijui niseme the village, the world ama nini. Now, there's this lady that reached me out, akaniambia kuna huyu boys amekuwa akimbuyia vitu na ameplan very soon anakuja wapi? Anakuja hapa Kenya. Now boys ameanza kuingia mitini. Kuna vitu alinunuliwa kwa sababu huyu demu alikuwa anataka waanze maisha. Lakini huyu boys ni kama ameanza kuingia mitini mara ni, yani tabia zini, nasikia hata mahali walikuwa wamehama. Sister huyu dem ameenda hapo akawakosa huyo boy hayuko. Na hata huyu dem anashuku kama hizo vitu zilifanya nini, zilinunuliwa. Now sitaki tupoteze wakati. Wacha tufanye hivi. Let us call the boy ndio tujue, kwa sababu the number have it already here. Nimepewa namba ndio tujue what's really happening. Juu dem anataka kujua that is it true huyo boys amemtoka ama ametaka kumsurprise amehama, kwa sababu dem anakuja date 15 February na kuja date 15 itakuwa tu one day after the Valentine Day, lakini sasa ajui chenye ajui ni huyu dem, huyu boy ako serious anataka kumsurprise tu amehama, ama jua hata tabia za kuongeza na change. Now let's find out. Wacha tu dial number. I mean, let me copy paste the number first. Iko kwa WhatsApp. Oho. Yes, thank you. Ah, hata kuna pa kufinya tu hivyo, acha nifinye. Yes. Iko na sikiza tune, inaweza kuwa copyright. Iko na sikiza tune. Na ni wimbo. Hello?
Oh, halo.
Hello? Habari.
Nzuri sana.
Mimi naitwa Marcus.
Okay.
Yes, na namba yako kuna mtu amenipatia hii namba.
Nani anakupatia namba yangu?
Kuna dem anaitwa Sara.
Sara.
Sara amenipatia namba yako.
Eh?
Ah, si unamjua Sara?
Ai, Sara simjui. Nadhani ni wrong number.
Hatujui Sara.
Nadhani ni
We nikuulize. We si Jemo?
Ai, hapana.
Nikuulize, wacha tuongee. Ukuwa tu mkweli. Unamjua mtu, kuna dem anaitwa Sara?
Eh.
Amenijenga hii namba, ameniambia ako Saudi.
Anatakaje?
Mmekuwa
Wewe mwenyewe unatakaje?
azina, kuna kitu ameniambia nikuongeleshe.
Okay.
So amesema amekuwa akikutumia do.
Pesa. Ai, no, ile kumekauka hata tamani mtu atanitumia pesa. Nani ananitumia pesa sasa hivi?
Wewe hakuna, nasema sikiza kwanza before.
Okay.
Anasema amekuwa akikutumia do
Eh.
mununue vitu za nyumba kwa sababu anakuja date 15 February.
Eh. Mimi akanipatia pesa ninunue vitu za nyumba.
Yes, lakini alituma dada yake kuja confirm akapata umehama.
Eh. Ai, nadhani wrong number.
Si wrong number Jemo.
That's the person wrong number.
Wewe ni Jemo, si ndio?
Sikatai mimi ni Jemo.
Ehe.
But mimi mtu anaitwa Sara.
Kwani nimejuaje wewe ni Jemo? Basi jiulize nimejuaje wewe ni Jemo?
Hizi tukora, maybe umepata nini inaitwa James, nikasema Jemo. Nyinyi wakora wa siku za Nairobi siwaamini.
Mimi si mko. Unajua hata kwa Truecaller ileti Jemo.
Unaleta nani?
Mimi sijui kama unauza DVD ama nini. Hebu. Unauza DVD?
Sasa information yote nani amekupatia?
DVD. Nasema inaleta DVD.
DVD.
Yes.
Inafaa ilete hivyo.
Ehe.
Juu sasa nani amekupatia namba yangu kwanza niambie.
Sasa ni huyo Sara amenipatia namba. Alikuwa tu anataka kujua kitu rahisi. Kwa nini ulihama bila kumwambia na anakuja date 15 February?
Sasa mimi mambo ya kuhama na wewe inakujia wapi?
Amia inihusu, lakini sasa unajua
Sasa unanipigia simu kwa nini nimehama? Mimi sikujui, unaanza kuniuliza mambo ya kuhama na sikujui.
nakupigia kwa sababu umeweka mwingine kwa giza.
Tungemwambia yeye mwenyewe anipigie.
Ati?
Tungemwambia Sara mwenyewe anipigie.
Si unalenga, utaki kumshikia simu zake, si unamlenga?
Mbona si labda niko busy kama niko sasa nishughulike na shughuli yangu.
Bro, umekuwa busy for 2 weeks.
Wewe nani amekwambia uingilie biashara yangu?
Sijaingilia biashara yake, lakini si urudishe pesa wenyewe.
Kwanza unaitwa nani? Kwanza unaitwa nani wewe?
Nimekuambia naitwa Marcus.
Marcus kutoka wapi?
Usitake kujua wewe, usifanye hivyo, urudishe pesa wenyewe.
Pesa yenyewe ni wewe ulinipatia. Stupid. Uache kupigia watu hapa ovyo ovyo ukiuliza kisha pesa yenyewe hata hujui kutoka, sawa?
Ndio. We niulize we, kwa nini unachukua pesa wenyewe?
Wewe mwenyewe ulikuwa ukinipatia pesa.
Sikukuwa, lakini kwani ni mjinga akinitafuta?
Cheki, umenisumbua nikiwa kwa harakati zangu za kazi na sijui wewe ni nani.
Wait, Jemo, Jemo rudishe.
So ambia Sara kama alipatia mtu mwingine pesa, amrudishe akili.
Jemo rudisha doa ya wenyewe.
Sawa?
Rudisha pesa wenyewe tafadhali, tutakutafuta.
Pesa yenyewe niliwatolea niwafanyie nini?
Usifikirie unaweza jificha Jemo, tutakutafuta.
Ambia Sara mwenyewe mwenye amekwambia mwenye sijali nipatie pesa, atoe kwenye alituma pesa juu hata Sara mwenyewe simjui.
Eh.
Wewe namba yangu kwanza anakupatia kama nani? Na wewe unanipigia kama nani kwanza?
Unajua unajifanya mjanja. Unajua unajifanya mjanja.
Fanya hivi,
Eh, yes.
Shughulika na mambo yako kijana. Sawa? Unaenda unaitwa nani?
Wacha nikwambie, as long as niko na namba yako na ninakujua wewe ni Jemo, utatoa pesa wenyewe. Wacha kuhangaisha mtu ambaye akuka na hustle pesa yake.
Sasa utafanya nini? Utafanya nini?
Nitafanya nini, si ndio? Unataka kujua nitafanya nini?
Utafanya nini? Ndio.
Kwa nini unachukua pesa wenyewe?
Wewe utafanya nini? Na namba yangu unatoa wapi?
Surudisha pesa, surudisha pesa wenyewe.
I can sue you because of your threatening.
Ati?
I can sue you because you are threatening me.
Na si itapatikana uko na makosa unakataa pesa wenyewe.
Makosa gani? Wewe mwenyewe ni askari.
Mimi sijasema wewe ni askari, nasema aje rudisha pesa ya wenyewe. Wewe uende utafute pesa yako. Nasikia kwanza wewe ni mzembe, enda utafute pesa yako.
Wewe usijaribu kuniita mzembe, stupid. Unanipigia simu unaweza kunitumia kunitusi. Naweza kata hii simu kijana.
Mi hakuna mahali nimekutusi. Chenye nasikia vibaya ni mwingine anahangaika, wewe unachukua pesa na unahama.
Nani amekwambia anahangaika? Nani amekwambia anahangaika?
Si ako kule anafanya kazi. Manze, Jemo, shame on you.
Wewe fanya hivi, Hebu shughulika na mambo yako.
Shame on you Jemo, shame on you.
Sasa hivi kila mtu anashughulika na shida zake.
Na tutakutafuta, tutakupata.
Sijui wewe ni nani na sijui unanipigia simu kwa nini, na usijaribu kunipigia simu tena, sawa?
Ndio nakuambia shame on you, tutakutafuta tutakupata. Shenzi amekata simu. Mimi sijui watu mna trust aje, watu mnatuma tu pesa for the sake of kutuma. Ah, hata namkana amjui Sara, yeye mwenyewe anasema ajui Sara ni nani. Huku nje si kucheke wadau, huku nje si kucheke. The guy, yani the guy is very stupid, foolish na kichwa ngumu kuzidia. Ati hata ajui Sara ni nani.